Tunaendelea. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu. Tunaendelea na Wizara ya Uchukuzi. Ninamwita Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, aweze kuuliza swali lake.
Mheshimiwa Josephat anauliza, je, lini mpaka wa Kasese Zombe utafanya kazi kwa ufanisi ili kupunguza msongamano wa malori katika mpaka wa Tunduma? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Fred Mwakibete.
Bete, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uwepo wa mpaka wa Tunduma na Konde na mpaka wa Kasese Zombe ambayo inatumika kupitisha mizigo inayokwenda au kutoka Zambia. Aidha, wasafirishaji wana hiari ya kuchagua mpaka upi wautumie katika kusafirisha mizigo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka wa Tunduma na Konde umekuwa ukitumiwa zaidi na wasafirishaji wanaosafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia na DRC kwa kuwa ndio mpaka wenye umbali mfupi ukilinganishwa na mpaka wa Kasese Zombe. Kwa mfano, kutoka Dar es Salaam hadi Tunduma ni kilomita 922, kutoka Zambia kwenda Kasese kupitia Tunduma na Laela ni kilomita 1172. Kutoka Dar es Salaam kwenda Kasese kupitia Tunduma na Zambia na Sumbawanga ni kilomita 1249, na kutoka Dar es Salaam kwenda Kasese kupitia Dodoma, Tabora na Mpanda ni kilomita 1530. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi leo tunavyoongea mpaka ule unatumika lakini kwa kiasi kidogo sana, na hili tatizo limetokana na upande wa pili wa serikali kwa kutumia ushirikiano uliopo na Zambia. Haoni kwamba ni wakati mwafaka sasa wa kuongea na upande wa pili ili watumishi wa ZRA wawepo muda wote ili kusiwe na shida kwa wasafirishaji wa mizigo? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kwenda Kongo ya Lubumbashi, njia iliyokuwa rahisi kabisa ni kwa kupita Kasanga Port, ambayo naomba nipongeze serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana. Kazi ndogo ambayo imebaki ni upande wa pili kwa maana ya kupitia Mlilo kule, na kwa wakati huu ambao ni rahisi kabisa kutumia PPP. Je, serikali haioni kwamba ni wakati mwafaka kwa kutangaza mradi huu ambao economically unaonekana kwamba viable?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mpaka wetu wa Kasese ambao una taasisi mbalimbali, kuna taasisi za uhamiaji, polisi, watu wa kilimo, TRA, kwetu unafanya kazi masaa 24, lakini upande wa wenzetu Zambia haufanyi kazi masaa 24, na serikali imechukua juhudi za kuwasiliana kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, na hata mwaka jana tulifanya mikutano tarehe 14 na 15 mwezi wa 10 kuhakikisha mpaka huu tunauisha na unafanya vizuri, na waliahidi serikali ya Zambia kwamba watafanya kama ambavyo tunafanya Tanzania. Swali la pili kuhusu PPP hususan katika bandari yetu ya Kasanga ambayo ni kweli imegharimu zaidi ya bilioni 4.7, na serikali kupitia Wizara ya Uwekezaji pamoja na sisi Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali kuishirikisha sekta binafsi ili upande wa pili wa Kongo waweze kutengeneza barabara na ili bandari yetu ya Kasanga Port iwe na tija. Kwa hiyo haya tunaendelea kuyafanya, tutaendelea pia kuwasiliana na wenzetu wa serikali ya Kongo ili kuhakikisha miundombinu upande wa kwao inafanya vizuri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Zaituni Swai, swali nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mpaka wa Namanga ni muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini kuna msongamano mkubwa wa malori. Je, serikali ina mkakati gani wa kuboresha huduma katika mpaka huu wa Namanga ili basi kuleta tija? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kuhusiana na swala la mpaka wa Namanga kuwa na msongamano.
Ni kweli kuna mipaka kama Tunduma pamoja na Namanga ni mipaka ambayo ina msongamano mkubwa, na ni kwa sababu ya bidhaa zinazoingia na kutoka kwenda nchi jirani. Mpango haya tumepanga utaratibu na kusiwe na msongamano.
Hatari na usalama maisha ya raia na mali zao. Halmashauri ya wilaya ya Kilosa imetoa milioni 100 kwa ajili ya kutatua tatizo hilo la malori kwa kutenga eneo na kusaidia ujenzi. Sasa nini commitment ya serikali kusaidia halmashauri ya wilaya ya Kilosa katika kutatua tatizo la malori ambayo yanasababishwa na mzani pale Mikumi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli eneo la Mikumi kuna msongamano wa malori mengi, na Mheshimiwa mbunge nikupongeza kwa kufuatilia jambo hili. Alipolileta serikalini tukawapa eneo ambalo ni la TRC kwamba waendelee kulitumia, na tayari tulishatoa kibali hicho kama serikali, na kinachosubiriwa sasa ni wao kama halmashauri kulifanyia hilo eneo ukarabati, na ili malori yaliyoko pale barabarani yahamie eneo hilo. Kwa hiyo nikupongeza Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zako hizo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Namuita Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum, aweze kuuliza swali lake.
Mheshimiwa Mwantumu anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kujenga daraja litakalounganisha Tanzania bara na Zanzibar? Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Mheshimiwa Injinia Kasekanya, majibu. Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazungumzo kuhusu ujenzi wa daraja litakalounganisha Tanzania bara na Zanzibar yalishaanza kwa kuzihusisha Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi kwa upande wa Tanzania bara na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa upande wa Zanzibar, ambapo mnamo tarehe 11 Machi mwaka 2023 kwa pamoja walikutana na wawekezaji kampuni ya China Overseas Engineering Group Company waliokuwa wameonyesha nia ya kujenga daraja hilo. Yatokanayo na kikao hicho bado yanafanyiwa kazi kwa pande zote mbili, Tanzania bara na Zanzibar. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimshukuru waziri kwa majibu yake mazuri sana ambayo aliyoyatoa hivi sasa hivi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na kitu kwanza kidogo kabla sijampa majibu yangu ya nyongeza mawili nilionayo. Nashukuru kwamba mwezi wa Ramadhani wenzetu wa jamii wenzetu humu bungeni walituheshimisha sana. Wote walikuwa wanavaa mashungi na wanaume walikuwa wakivaa kanzu pamoja na koti. Hilo kwanza niwashukuru sana, na Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kutufata sisi wenzetu Waislamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Zipo nchi zimefanikiwa kujenga daraja za umbali mrefu, kwa nini tusipate uzoefu kutoka kwao? Swala langu la pili, je, kwa nini usitumike mpango wa ubia na sekta binafsi ujenzi huo PPP? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara wahusika tayari wameshakutana kwamba hili swala linazungumzika na lipo linachakatwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, bado yatokanayo na hilo hayajapatikana, ikiwa ni pamoja na kulifanyia kazi lile alilosema Mheshimiwa mbunge, kupata uzoefu kutoka sehemu mbalimbali ambazo wenzetu wameshajenga madaraja, lakini swala hilo lipo linafanyiwa kazi.
Kuhusu swala la pili, PPP, ni kweli kabisa kwamba si mpango kwa maana ya serikali ichukue fedha zake ijenge, na hata hao walioonyesha nia ni sekta binafsi. Kwa hiyo tunaamini daraja hili kama litajengwa, litajengwa kwa mtindo wa PPP kama alivyoshauri Mheshimiwa mbunge. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante waheshimiwa, tuulize maswali kwa ufupi ili tutoe fursa kwa walio wengi. Mheshimiwa Shani Raymond, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Denmark kuna daraja linalounganisha Odense na Sealand na lilichukua muda mfupi sana kujengwa. Je, serikali inatueleza nini katika kupeleka mtu kama mwenye swali lake Mariam Mwantumu Dau Haji kwenda kulishuhudia ili tufupishe hayo maneno ya mazungumzo yalifanyika kwa muda mrefu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazungumzo yaliyofanyika ni mwezi Machi mwaka huu. Huu ni mwezi wa 4. Kwa hiyo kwa mradi mkubwa kama huu na daraja ambalo linaunganisha, linategemewa liunganishe bara na Zanzibar, yako mambo mengi sana ambayo yatafanyika, na moja ya eneo ambayo tunafahamu ni Denmark, lakini hata China wana madaraja mengi marefu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kabla serikali haijaanza kutekeleza, lazima watajiridhisha kwa mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na teknolojia mbalimbali ambazo zimetumika katika nchi nyingine ambao wana madaraja marefu kama haya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana, tunaendelea na namwita Mheshimiwa Jerry Silaa swali lake.
Mheshimiwa Jerry anauliza, je, serikali haioni ni busara kuuza nyumba za wapangaji wa kota za Ukonga kwa kuwa wameishi miaka mingi bila kufanyiwa ukarabati? Swali linajibiwa na naibu waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeweka mpango mahususi wa kukarabati na kuendeleza maeneo yote ya kota nchini ambazo ni nyumba zilizorejeshwa TBA kutoka TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huu wa fedha wa 2022/23 serikali kupitia Wakala wa Majengo Tanzania TBA imeanza kukarabati nyumba za kota za Ukonga, ambapo kwa sasa TBA imekarabati maghorofa mawili yenye uwezo wa kubeba familia 8. Ukarabati umehusisha maeneo ya paa, dari, mfumo wa umeme, mfumo wa maji safi na maji taka na upakaji wa rangi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.